A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtakia rahma kipenzi chake mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na watazamaji wetu. Tuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ajalie yote ambayo kwamba tuwafikisha ni kwa sababu yake. Ama ndugu zangu watazamaji, tunataka tujue huu Uislamu ni nini? Uislamu ni nini? Mara nyingi tuwasikia Uislamu na wengi katika sisi wanajua image ya Uislamu pengine ni spoiled. Wengi wanasikia, kishasikia Uislamu pengine anaona kuna jini kando yake. Ukishasikia Uislamu unaona kuna bomb kando yako. Ukishasikia Uislamu unaona kuna terrorist kando yako. Je, Uislamu ni nini? Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-istislamu lillah bitawhid. Tauhidi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kujisalimisha kwa Allah Azza wa Jalla ama kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ni kujieka mbali na ambayo kwamba yanamkasirisha Mwenyezi Mungu na kujikurubisha na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayapenda. Wewe tafakari chochote ambacho kwamba watekeleza. Lau Mwenyezi Mungu unajua hili jambo ananikasirikia, wachana nalo. Ukijua ambalo kwamba analitekeleza Mwenyezi Mungu analipenda, endelea nalo. Kwa hivyo Uislamu ni kujisalimisha kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kwa Allahu Azza wa Jalla, na pia kujieka mbali na ushirikina. Maana ya shirki ni nini? Kwa sababu shirk ni kinyume cha tauhid. Tauhid ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauhid ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ni kutoka na jina wahid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Ama shirk ni kutoka katika jina musharaka, ushiriki, bimaana ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote katika ibada zake. Ibada zote zinafaa ziwe za Mwenyezi Mungu. Ibada zote yafaa kumswalia Mwenyezi Mungu, kumsujudia Mwenyezi Mungu, kumchinjia Mwenyezi Mungu. Vitendo zetu tuzitekeleza kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama tunapobadilika tunazitekeleza kwa sababu ya mwingine yoyote, inakuwa hiyo ni shirk. Na hapa kidogo najaribu niuondoe wale ambao kwamba wanashaka na Uislamu. Kuna baadhi ambao kwamba sio Waislamu wana propaganda kwamba Uislamu wanamwabudu Muhammad, Waislamu wanamsujudia Muhammad. Hii ni propaganda ambayo kwamba haipo. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama manabii wengine. Yupo Nabii Allahi Musa, yuko Nabii Allahi Isa alayhi salatu wasalam, yuko Nabii Allahi Zakaria, wapo manabii wote. Kwa hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad, yeye ni mtume kama mtume wengine, ingawa yeye alipewa tajriba kwamba yeye ni ulul azmi, yeye ni mtume ambao kwamba ni mtume mkubwa zaidi ya watume wengine. Wapo mitume 25 wametajwa katika Qur'an, lakini wapo mitume zaidi ya 100,000. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Na katika hawa mitume wote wapo mitume wanne ambao kwamba ni ulul azmi, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walipitia mitihani ambayo kwamba ni migumu sana. Wa kwanza ni Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, anaitwa Moses. Tujua maisha ya Nabii Allahi Musa, kuzaliwa kwake, shida ambazo kwamba alipitia, akaingia mpaka kwa nyumba ya Firaun. Baada ya kuingia kwa nyumba ya Firaun, akatolewa katika mtaa wake akapelekwa kwingine.
Hii ni Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam ambaye kwamba anaitwa Kalimullah. Yeye ndiyo mtume ambaye kwamba alizungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, hawaonani sura, lakini anazungumza na Mwenyezi Mungu hivi kwa hivi katika mlima wa Sinai. Mtume mwingine ambaye kwamba ni ulul azmi kipendi cha Mwenyezi Mungu ni Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Ibrahimu wanamuita Abraha. Yupo katika vitabu zote vitakatifu, yupo katika Injil, yupo katika Taurat, yupo katika Zabur na yupo katika Quran. Ibrahim anaitwa Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, naitwa Abal Anbiya, baba wa mitume. Ibrahimu alayhi salatu wasalam ndiyo nabii, ndiyo mwanadamu ambaye kwamba watoto wake wawili ni mitume wa Mwenyezi Mungu, Ismail wa Ishaq, Ishmael and Isaac. Hawa wote ni watoto wake. Na la zaidi kuonyesha huyu si mtu hivi hivi, Ishaq akazaa mtoto anaitwa Yaqub. Yaqub nafikiri anaitwa Jacob kwa Biblia. Huyu Yaqub ni mtume pia. Yaqubu akazaa watoto 12 ambao kwamba yasemekana ni kondoo 12 za Israel, watoto 12. Miongoni mwa hawa watoto 12 kuna mtoto mmoja alikuwa nabii ambaye kwamba anaitwa Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba anaitwa Joseph. Kwa hivyo Ibrahim ana cheo ambacho kwamba ni kikubwa zaidi. Alafu baada ya Ibrahim alayhi salatu wassalam tuko na Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Isa ndio ambaye kwamba anaitwa Jesus. Ni ambaye kwamba anaitwa Jesus, na Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baina ya wao Nabii Allah Musa wakati wa utume wake na Nabii Allah sallallahu alayhi wasallam Muhammad ni takriban miaka 600 na 600 years ndio ilikuwa baina yao. Nabii Allah Musa, Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam ni nabii ambaye kwamba alipewa miujiza ya hali ya juu na Mwenyezi Mungu. Amepewa miujiza. Mtu mgonjwa na mbalanga na magonjwa sampuli gani, anamuombea kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapona. La zaidi, mpaka mtu ambaye kwamba amekufa, Nabii Allah Isa, Jesus ama Yesu, anamuombea Mwenyezi Mungu, na hii yote ilikuwa ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, katika Quran kuna kipengele cha tuambia kwamba Nabii Allah Isa aliambia wanafunzi wake kuna mtume atakuja baada yangu anaitwa Ahmad. Ahmad ni miongoni ufupisho wa jina Muhammad, na atakapokuja huyu mtume mfuateni. Kwa hivyo yale mafundisho Nabii Allah Isa na mafundisho ya manabii wote ilikuwa ni same message, ani'budullaha wajtanibu taghut, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kujieka mbali na mashaitani, kujieka mbali na taghut, kujieka taghut. Wa Kiarabu wanasema maubida li ghairi llah, chochote ambacho kwamba chaabudiwa asiyekuwa Allah Azza wa Jalla ni taghut. Pengine mimi nije niamue hii mic nimekuja kuisujudia na iabudu, hii itakuwa ni taghut. Kwa hivyo kuabudu chochote itaingia katika hii. Kwa hivyo Nabii Allah Isa, Nabii Allah Muhammad, message zao zote zilikuwa sawa, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kutomshirikisha na chochote. Alafu ndio Nabii Allah Muhammad ndio mtume wa mwisho. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho, na hakutatokea nabii mwingine baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii wote ambao kwamba tuwaona saa hii, hizi ni sarakasi na lugha ya mtaani wanasema ni vipindre. Hapa kuna manabii, ni utapeli mtupu. Hakuna nabii atakuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wa mwisho. Na utakapopata yoyote anajigamba ni mtume, huyu ni mrongo na ni mtu ambaye kwamba amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Ama Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, yeye atarudi, na kurudi kwake atakurudi kukamilisha maisha yake ambayo kwamba yeye katika Quran sisi tuamini kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam hakuuliwa wala hakusulubiwa. Allah anasema katika Quran, wama qataluhu wama salabuhu, Kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam hakuuliwa wala hakusulubiwa, walakin shubbiha lahu, lakini tulimfananisha miongoni mwa wale walikuwa pale na Nabii Allah. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, miujiza ambayo kwamba amefanya, kisha atakuja kuuliwa kiholela, atakuja kutundikwa kwa msalaba? Haiwezekani, ni mambo ambayo kwamba yapo. Nabii Allah Isa kulingana na itikadi yetu sisi Waislamu, na mara nyingi hapa kidogo sisi na Wakristo pengine tuwagongana kwa hili. Wengi katika Wakristo wanakubali Nabii Isa alisulubiwa, Yesu alisulubiwa katika msalaba. Yesu alikufa, na alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, alikufa kwa sababu ya madhambi yetu. Hili Uislamu haukubaliani nalo kabisa. Qur'ani inatuambia kila mmoja wetu atabeba lake, hakuna yule atakuja kubebea mwenzake siku ya Kiyama. Wewe ulale ukose kumwabudu Mwenyezi Mungu kisha useme nabii wangu ndio atakuja kuniombea siku ya Kiyama. Haiwezekani. Kila mmoja wetu anabeba mzigo ambaye kwamba aliutekelezea hapo ulimwenguni. Kwa hivyo Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam atarudi kulingamana na mafundisho ya Uislamu. Na angalia ni heshima ambayo kwamba sisi tumpatia. In fact, Muislamu wa kisawasawa akisikia Yesu ama Nabii Isa kitukano mbele yake haezi furahi, ndugu yangu, haezi furahi. Mara nyingi sisi husema bwana, pengine Yesu ni wa Kristo. La hasha, hamna kitu kama hicho. Nabii Allah Isa ni nabii wetu, ni nabii katika Qur'an, ni nabii ambaye kwamba tunamuamini, ni nabii ambaye kwamba mama yake ndiyo mama peke yake ametajwa katika Qur'an. Hebu tuangalie sisi, hakuna sura yoyote inataja mama ya Muhammad katika Qur'an. Hakuna sura yoyote inataja mama ya sahaba yoyote, lakini inataja, kuna sura nzima, Suratu Maryam. Na huyu Maryam pia ametajwa miongoni mwa wanawake wa Maryam bunata Imran allati, Maryam binti wa Imran ambaye kwamba alijihifadhi, ambaye kwamba hakufanya machafu, ametajwa katika Qur'an. Kwa hivyo hii ni heshima ambayo kwamba sisi Waislamu tumpatie Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Nabii Allah Isa atarudi, na kurudi kwa Nabii Allah Isa ni miongoni mwa alama kubwa kubwa za kiyama. Nabii Isa atakaporudi itabaki ulimwengu unabaki kuelekea. Na atapokurudi Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, atakuja mgandamize na aje muangamize jamaa anaitwa Masihu Dajjal. Kuna mtu ambaye kwamba atakuja siku zikikaribia kiyama, na miongoni mwa alama za kiyama anaitwa Masihu Dajjal. Huyu Masihu Dajjal ni mtu atakuja akiwa na jicho ambalo kwamba ni limoja, na yeye atakuja aite watu katika upotofu, na atakuja na baadhi ya miujiza. Watu wake ambao kwamba walikufa miaka na mikaka iliyopita atakufufulia, atakuletea. Watu wako ambao kwamba uliwapotea haujawaona muda atakuletea. Atachukua baadhi ya chembe ataziweka katika ardhi, zitamea na mara moja zitokee. Atakuwa na two options, umwamini. Ukimwamini baada ya kuona hiyo miujiza yake utakuwa pamoja naye na mtenda pamoja katika moto wa Jahannam. Ama ukimpinga itakuwa ni sababu yako ya najat, sababu yako ya kufaulu. Na huyu Masihu Dajjal atazunguka ulimwengu mzima isipokuwa miji miwili, Makka na Madina. Makka na Madina ni miji ambayo kwamba ina malaika wanailinda. Atakapoingia atapigwa bakora. Ama ulimwengu mwingine wote, Marekani, Afrika, Australia, Japan, wapi, atazunguka ulimwengu mzima. Sasa huyu Beredhuli Masihu Dajjal, huyu Nabii Allah Isa ndio ambaye kwamba atakuja na atakuja kummaliza, na Nabii Allah Musa atakuja kukamilisha tauhid, atakuja kukamilisha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio scenario ya Uislamu. Kwa hivyo ni kujisalimisha kwa Allahu Azza wa Jalla. Hii lote nimelizungumza kujaribu kuonyesha wasokuwa Waislamu kwamba sisi hatumwabudu Muhammad. Muhammad ni mtume kama mitume wengine, na Muhammad alikuja kufikisha ujumbe. Muhammad alikuja kufikisha ujumbe. Na huu ujumbe ambao kwamba Muhammad amekuja kufikisha ndio ujumbe ambao kwamba unapatikana katika Taurat, Ndio ujumbe ambao kwamba unapatikana katika Injil, ndio ujumbe ambao kwamba unapatikana katika Zabur. Hizi zote ndio zinakusanyika same message. Pengine kuna baadhi ya mabadiliko machache machache ambayo kwamba yako katika vitabu za Qur'an ama yako katika Qur'an inatofautiana. Mfano, zama za Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, Israel, na hiyo kitabu chao ambacho kwamba kilishuka ni Taurat. Ilikuwa mtu akipata najis, najis ni uchafu, pengine nguo yako inshika damu, inshika kinyesi ama mkojo, ilikuwa wao hawaoshi, ilikuwa unakata ile sehemu yote. Ilikuwa mwanamke anapokuwa na hedhi za maizo anatengwa kando kama mnyama, hakuna mtu akai nyumba moja na watu wengine. Hiyo ilikuwa ni mafundisho za hiyo. Ama Qur'an ilikuja haya mambo ikaja kuyaondoa yote, ikaja kukamilisha, lakini message ya kumwabudu Mwenyezi Mungu inabaki same same message, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu Uislamu, je, una nguzo? Naam. Chochote hakisimami bila nguzo. Wewe mtazamaji ulipo pale, pengine umekaa, pengine uko mahali unapojipumzisha, kile ambacho kwamba wajipumzisha kina nguzo, kina foundation. Kama ni kiti, kama ni kitanda, kunazo za kushikilia. Uislamu una nguzo tano, na hizi nguzo tano ukikufuru moja, uipinge moja, itakuwa Uislamu wako uko na dosari ndani yako. Ya kwanza katika hizi nguzo ni kukubali ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huo ndio ushuhuda wa kwanza kwamba hamna mola yoyote ambaye kwamba anafaa kuabudiwa. Na hapa ndio kidogo pia tuenda khilafu na ndugu zetu wa Kristo. Wao wanaabudu, wanaomba Mwenyezi Mungu, lakini wanapitisha pengine kwa Nabii Allah Isa, in the blood of Jesus, our Lord Jesus. Sisi tuomba kwa jina la Bwana. La, sisi Waislamu tuwaomba direct kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na matatizo yako hauombi kupitia kwa mtu yoyote, haupitii kwa Muhammad, haupitii kwa shekhe, haupitii kwa mja mwema, unaabudu Mwenyezi Mungu straight. Kwa hivyo la kwanza kwamba Mtume Muhammad, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, lazima uwe na ushuhuda huo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika yoyote katika ibada zake. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba washuhudie kwamba Mwenyezi Mungu yeye yuko peke yake katika milki yake, katika ibada twazitekeleza zote ni zake, na pia kukubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Ama ukubali moja katika hizi upinge moja, Uislamu wako utakuwa hauko kamilifu. Uislamu wako utakuwa hauko ukamilifu. Uislamu wa kisawasawa hizo mbili ndio unaona yoyote ambaye kwamba si Muislamu na anaamua kusilimu, haya ndiyo maneno ambayo kwamba anaanza nayo. Ukishayatamka haya maneno, wewe umekuwa Muislamu. Ama nguzo ya pili baada ya hilo ni iqami swala, kusimamisha swala tano. Swala tano kwa siku, na hizi swala tano wengi twazijua. Ni swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi na swala ya usiku ambayo kwamba inaitwa swalatul isha, swala ya isha. Na hizi swala ni jambo la lazima kwa Muislamu kulitekeleza, ni must. Hii haina sijui nikijisikia nitaswali, nisipojisikia siswali, nikiwa hali nzuri nitaswali, nisipokuwa hali nzuri la, la, la. Swala ni lazima. Swala ni lazima. Hii mara tano ni lazima kwa Muislamu ambaye kwamba amebaleghe, Muislamu ambaye kwamba ana akili ni lazima, iwe musafir, iwe ni mtu ambaye kwamba hajasafiri, ni jambo la wajibu yeye kutekeleza hizi swala tano. Na hizi swala tano zina fadhila kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahesabu kwa mja katika vitendo zake, katika amali ambazo kwamba alizitekeleza ulimwenguni ni swala. Na ndugu zangu, hii hadithi ni nzito, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anaelekea kusema swala itakapofaulu, Ibada zingine zote automatically zitafaulu. Ama ndugu yangu, swala yako ikifail utajilaumu mwenyewe, hautamlaumu mwingine yoyote. Na hii swala ndio ambayo kwamba inatofautisha baina ya Muislamu na asokuwa Muislamu. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Tofauti baina yetu sisi Waislamu na wasokuwa Waislamu ni swala peke yake. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuiwacha swala, umeipinga swala na hauswali na umepewa na swaha na uendelei kuswali, wewe ni kafiri. Wewe ni mtu ambaye kwamba umetoka nje ya Uislamu. Na mtu sampuli hii hata anapokufa hafai kuzikwa katika makaburi ya Uislamu, hafai kuswaliwa, hafai kuoshwa. Huyu pengine mtamchukua kama mzoga, muende mchimbe kama ng'ombe imekufa, mumuweke ndio kusikuwe na uvundo ulimwenguni. Mtu ambaye kwamba swali hatir. Kwa hivyo yule ambaye kwamba swali ni hatari. Na swala Mwenyezi Mungu ametusahalishia mambo. Mwanamke katika wakati wake wa hedhi, wakati wake wa nifas, mwanamke haswali. Wewe unaposafiri unaweza fupisha zile swala zako, unaweza fanya jamu taqdim au jamu taakhir, waweza tanguliza alasiri, pengine wakati wa dhuhuri uswali alasiri kwa musafir. Yani dini imetusahalishia haya, lakini wewe hauna la kutoswali. Pengine wewe ni mgonjwa, hauwezi swali kusimama, kaa. Hauwezi kaa, swali kwa kuegemea. Hauwezi egemea, swali kwa ishara, maswali pale ukiwa umelala. Hauwezi lolote, swali kwa ile hali ambayo kwamba uko ndani yake. Pengine uko kwa koma, akili zikija tu swali, hata kama ni kwa fikra, Allahu akbar, Allahu akbar. Swala ya pili. Ya tatu inakuwa ni nini? Ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan ambao kwamba tumetangulia miezi kadhaa iliyofika ama miezi kadhaa iliyopita. Na hii saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan ni wajib. Allah anatuambia katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhishiwa, mumewajibishiwa kufunga kama umma ambazo kwamba waliokuwa kabla ya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wa Nabii Allah Musa, umma wa Nabii Allah Ibrahim, umma wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wasallam, walikuwa wakifunga. Bimaana sisi Waislamu si wa mwanzo kufunga, sisi tumekuja kuendeleza ibada ambayo kwamba ilikuwa umma za manabii waliotangulia walikuwa wakitekeleza, kufunga siku 29 ama 20 ama siku 30. Alafu ibada ya nne ama nguzo ya nne ya Uislamu ni kutoa zaka. Hii zaka ni mali ambayo kwamba inatolewa kwa matajiri, inapatiwa maskini. Wewe uwe ni milionea ama bilionea ama Mwenyezi Mungu amekuruzuku, hiyo unaona kama ni yako, lakini kuna portion ambayo kwamba ni ya Allah, unafaa uitoe, na hii ni jambo la lazima. Na leo unakuta wengi katika sisi wanafukarika, wengi katika sisi wako hali mbaya, wengi ambao kwamba wanafanya da'wa, wengi wapo katika mambo wanakuwa katika hali za dhiki. Kwa nini? Kwa sababu ambao kwamba wanafaa watoe zaka na sadakat, hawatoi. Wamekuwa mabakhili, wamekuwa mikono firimbi, wamekuwa mikono birika, hawatoi kabisa. Wallahi, na hapa jina la Mwenyezi Mungu, ingekuwa matajiri wa Kiislamu wanatoa sawasawa vile inafaa, hapana kwenda kuvunja vunja shilingi 50 50 unapangisha watu kuwapatia 50 bob. La, patiana zaka vile inafaa ipeanwe. Lao matajiri wangejitolea hivyo, miaka ambayo kwamba inakuja Kenya hakungekuwa na maskini. Wallahi, Kenya ingekuwa hakuna maskini. Kwa hivyo ni jukumu la mtu yoyote ambaye kwamba ana uwezo kutoa, na hii zaka ule anatoa ni yule ambaye kwamba ana uwezo peke yake. Kama wewe ni maskini, usiende kuombaomba ndio upeane, la. Kama haujapewa na Mwenyezi Mungu tosheka, sema alhamdulillah. Ama nguzo ya tano ni nguzo inaitwa hajjul baiti liman istataa ilayhi sabil, ni Muislamu kuenda haji at least once in your lifetime. Zaka unatoa mara moja kwa mwaka, ikizungukwa pengine ni pesa, pengine ni biashara, unaangalia hesabu baada ya mwaka mmoja. Swala tunaswali mara 5 kwa siku, kila siku maisha yako yote. Funga ambayo kwamba ni lazima Ramadhan ni siku 29 ama siku 30 kwa mwaka. Ama ibada ya haji Mwenyezi Mungu hatukalifishi.
Once in your lifetime. Kwa nini Allah Azza wa Jalla hakusema kila mwaka Waislamu waende? Kwa sababu ni dhiki, gharama kwenda. Leo hii mtu kwenda haji, package ambayo kwamba ni cheap sana, lazima iwe na 350,000 ama 400,000, $3,000 to $3,500. Hii ndio ile package ya chini kabisa, the lowest class, ndio uende haji. Wangapi wanaweza afford 300,000, 400,000? Hawezi. Kwa hivyo at least kwa maisha yako ukijichangia changia miaka kadhaa, Mwenyezi Mungu anaweza kukufikisha kule. Kwa hivyo hiyo ukishaenda mara moja ndio lazima. Ukija uende baada ya hiyo mara moja, hizo zitakuwa ni sunna. Kwa hivyo hizi ndio nguzo ambazo kwamba zinaushikamanisha huu Uislamu. Bimaana Muislamu anapopinga miongoni mwa hizi itakuwa ni mushkil. Na ndugu zangu, kuna mafundisho ya Uislamu ambayo kwamba ni makubwa sana. Muislamu anapoona munkar, anapoona jambo ambalo kwamba ni libovu, ni jukumu kila mmoja wetu kulitahadharisha ama kujaribu kuliondoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi au bilisani au biqalbihi wadhalika adhafu liman. Mmoja wenyu anapoona jambo libaya, umeona watu wanafanya vibaya, kuna waizi, hawa ni majambazi, hawa ni matapeli, hawa wanafanya ushirikina, hawa wanafanya uganga, hawa wanafanya uchawi, ni jukumu lako. Chukua jukumu, enda mkumbushe ndugu yako. Jaribu vile unaweza lizuia, kama waweza kwa mkono fanye hivyo, kama kwa ulimi kwa kuzungumza, na kama hauwezi lolote angalau chukia. Na hii yasemekana ndio ile the lowest iman katika hali kama hii. Kwa hivyo ni jukumu letu tunapoona mambo si nzuri, lakini tunalingania. Allah anatuambia katika Quran, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ulinganie kwa njia ya Allahu azza wa jalla kwa hikma, wisdom, wal mau'izatul hasana, na maneno ambayo kwamba ni mazuri. Umempata mtu mlevi, usijumwambie wewe utaenda motoni bwana. Pengine mwenyewe ni mlevi, atakuachilia chupa ya Tusker kichwani, atakufiatua. Lakini ongoja pale kichwa imetulia, yuko soba, kaa naye, ongea naye. Tusiwe mara nyingi tuwatishia, nampatie hikma. Umeona mwenzako ambaye kwamba si Muislamu, mueleweshe Uislamu ni nini. Hapana kutumia baadhi ya lugha ambazo kwamba za kutukana na kuwakejeli. Nyinyi bwana watu wa Jahannam, nyinyi bwana, nyinyi hamjioshi vizuri, nyinyi. Hii si mafundisho ya Uislamu ndugu yangu. Haya si mafundisho ya Uislamu. Muislamu anamlingania mwenzake, wala haumdharau. Na haumdharau mwenzako kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya kabila yake, kwa sababu ya kule atokako, kwa sababu ya sehemu ya nchi anaishi, ama kwa sababu ya vile Mwenyezi Mungu amemuumba. Nywele zake ni ngumu, nywele zake ni nyepesi, macho yake ni makubwa, pua yake ni kubwa, mdomo wake ni mdogo. La hasha ndugu zangu, la hasha. Kwa hivyo ndugu zangu ambao kwamba mnatizama, Allahu Azza wa Jalla tumuomba atakabal ibada zetu ambazo kwamba ni chache. Na wallahi mafundisho ya Uislamu ni very simple. Hakuna dini ambayo kwamba ni nyepesi kama Uislamu. Na hii sisi Waislamu ndio ambao kwamba tunafaa tuonyeshe wale Waislamu Uislamu ni nini, na wale wasokuwa Waislamu mara nyingi tusichukue mafundisho kwa Waislamu ambao kwamba ni wabovu wabovu, kisha tuwaona kama ndio ni mafundisho ya Uislamu. You want to learn Islam, try to find an authentic Muslim, Muislamu wa kisawasawa, Muislamu wa dini. Kwa nini nasema hii? Kuna mtu ambaye kwamba alisilimu, baada ya kusilimu akasema, bwana nitafutieni miraa na tarabu. Tukamuuliza kwa nini bwana? Akasema mimi bwana nimeingia Uislamu, nimeona Waislamu wengi wanakula miraa na wengi wanasikiza tarabu. Mimi nafikiri hiyo ni mafundisho ya Uislamu. La, si mafundisho ya Uislamu. Sisi Waislamu ndio tumeharibu image ya Uislamu. Na sote lazima tuwe maambassadors wa Uislamu na wasokuwa Waislamu. Baadhi ya Waislamu wanatekeleza mabovu, tusiseme haya ni mafundisho ya Uislamu. Haya si mafundisho ya Uislamu, haya ni ya watu wenyewe binafsi. Mfano mkubwa mimi hutoa kabisa, wala siogopi, ni watu ambao kwamba wanajilipua na mabomu, watu wanaua innocent people, wanasema ni Uislamu. La, Uislamu umekataza, Uislamu hauruhusu, Uislamu hauruhusu kuua watu innocent, kisha wewe unakuja unawaua na dini, unawaua ukisema ni dini ya Uislamu.
Alafu wasokuwa Waislamu wengi wanasema Waislamu kazi yao ni kuua watu, Waislamu ni kufuga majini, Waislamu ni waganga na wachawi. La hasha. Uislamu uko mbali na mambo sampuli hii. Na ndugu zangu ambao kwamba hawaelewi Uislamu, tujaribu tutafute ndugu zetu ambao kwamba wanauelewa Uislamu. Alhamdulillah, tuna ndugu zetu ambao kwamba wanaelewa haya masail vizuri, wanaelewa Biblia vizuri, wanakupatia ayat from both sides. Allah azza wa jalla tusaidie wenye kusikia na wenye kufuata, na Allahu azza wa jalla awaongoze ambao kwamba hawajapata neema hii ya Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.